Ni kiongozi mwandamizi wa taasisi binafsi inayoitwa Watetezi wa Rasilimali Wasiokuwa na Mipaka, ndugu Filipo Mwakibinga ana machache ya kuzungumza na ninyi na Watanzania kupitia waandishi wa habari. Kiongozi, karibu.
Asante sana. Habari za saizi? Asante. Watetezi wa rasilimali wasio na mipaka kwa maana ya WARAMI, tumeona ni vema leo tukaongea na ninyi waandishi wa habari juu ya masuala mbalimbali ambayo yanakumba taifa letu, hususani kuhusiana na waraka uliotolewa na Baraza la Maaskofu. Kwa hiyo kama watetezi wa rasilimali tusio na mipaka, tukaona si vema kukaa kimya pale ambapo kuna masuala mazito ya kitaifa yanaikumba jamii. Jana tuliona katika mitandao ya kijamii waraka wa viongozi wetu wa dini ukizungumzia masuala mbalimbali ya nchi na mwelekeo wake kuhusu ukubwa wa waraka huo, lakini hasa ulijikita katika kuikosoa serikali juu ya namna inavyoendeshwa. Sehemu kubwa ya waraka huo tunaona ilijikita katika kukosoa uendeshaji wa serikali. Lakini tunafahamu na tunaamini kuwa viongozi wa dini wana wajibu wa kiutumishi, lakini pia wa kimungu kama ambavyo tumekuwa tukifahamu katika jamii, kwa kulinda dhamira yao na kuhakikisha umoja wa nchi yetu unabaki kuwa salama kwa namna yoyote ile. Hatuna tatizo na hilo, ni jukumu la viongozi wa dini na tunaamini wanalifanya na kulitekeleza. Lakini inapotokea mazingira yoyote ambayo ni tata ya viongozi wetu wa dini kushindwa kutimiza wajibu wao kama ambavyo wanapaswa kufanya kwa jamii ambayo wanaiongoza, ni lazima tuweze kusimama wanajamii ambao tunaongozwa na viongozi hao, lakini pia tuweze na sisi kutoa mwelekeo ikiwa ni pamoja na kuwakumbusha wajibu wao. Jukumu hili ndilo ambalo limetukutanisha pia leo ninyi pamoja na nyinyi waandishi wa habari pamoja na sisi WARAMI, tukiamini kabisa kwamba waandishi wa habari mna nafasi kubwa sana na ni muhimili ambao unaifikia jamii kwa kiasi kikubwa sana. Sasa sisi watetezi wa rasilimali wasio na mipaka WARAMI tunaamini kuwa moja wa wajibu wetu ni kuhakikisha jamii inapatiwa haki yao tena ipasavyo pasipo na upendeleo wa aina yoyote ule, wa kiimani, kisiasa, kikanda na hata kikabila. Kutokana na hilo, kwa vyovyote vile tumeona si sahihi kwa sasa kukaa kimya, bali ni sahihi kupaza sauti yetu katika jamii kwa pamoja na kuwahasa viongozi wetu, hususani hawa viongozi wetu maaskofu wa KKKT. Tuone ni namna gani bora ya kuishi katika jamii ambapo watu wake wamechanganyika kwa utofauti baina ya dini, kabila, jinsia, ufuasi wa kiitikadi na kadhalika, huku tukiamini kwamba hata viongozi hawa wa dini kwenye nafsi zao wanavyo vyama vyao vya kisiasa ambavyo wanavipenda. Tunaamini hilo kwa sababu pamoja na kuwa viongozi wa dini, lakini tunaamini kwamba pia wanashughulika na swala la demokrasia la taifa hili. Kwa hiyo mbali na uongozi wa dini tunaamini wana vyama vyao, lakini tunataka kutahadharisha kwamba hisia za kivyama zisilete kuleta mtafaruku kwenye imani, kwa sababu hata hawa viongozi wa dini pia wanao waumini wenye utofauti wa kiitikadi kwa maana ya vyama. Sasa tunawatumia nafasi hii kuwakumbusha kwamba wanapaswa kujitafakari, wajitafakari kwa kuanza kuchagua wakati fulani na kulinda aina ya maneno ikiwa ni sambamba na kauli zao ambazo wanazitoa kwa jamii, ili kuendeleza au kukuza amani, utulivu pamoja na mshikamano wetu. Tunaamini kabisa kwamba sambamba na njia wanazotumia zimekuwa zikileta taharuki. Kuna taharuki ambayo inaletwa katika jamii kwa sababu ukizingatia ukweli kwamba sio mara zote, kwa maana ya mara nyingi wamekuwa wakiongea maneno ambayo wanaamini sahihi kwa sababu wao ndio wanayatoa. Lakini ukweli kwamba kumbe yawezekana wakawa wanaongea maneno ambayo sio sahihi na hayafai kupewa waumini wao kwa sababu yana harufu na yana kila aina ya sintofahamu zenye kuleta mgawanyiko ambao kwa kiasi kubwa unasababishwa na masuala ya itikadi. Miongoni mwa masuala yaliyoandikwa katika waraka ule, kwa mfano tukirejea huu waraka ambao leo unatukutanisha Warami na waandishi wa habari na Watanzania wengine, ni malalamiko kuhusu katiba mpya, uhuru wa kutoa maoni, kuna masuala ya usawa wa kielimu, usawa wa kiuchumi. Wamezungumzia, wamekwenda mbali mpaka masuala ya kodi katika suala la kiuchumi, lakini wamegusa pia katika waraka wao suala la ajira kwa vijana. Lakini kwa hayo tu kwa uchache kuyataja, kama Warami tunashangaa ni kwa nini waraka huu wa salamu za Pasaka haukujikita zaidi kwenye malengo mahususi ya kipasaka na dini. Kwa mfano, kuwasisitiza waumini katika kuabudu, kumnyenyekea Mungu, kusoma BIBILIA na maandiko mengine ya dini, na badala yake wamejikita katika kutoa maoni ambayo ukiyasoma kwa kiasi kikubwa yanang'ata na kupuliza. Wamejikita kutoa maoni hayo kwamba yanang'ata na kupuliza kwa kiasi kikubwa. Watanzania wote ni mashahidi kuwa kwa sasa nchi yetu imejitanabaisha katika kutatua changamoto zilizokuwa zinaikumba kila siku, na wanasiasa hasa wapinzani, na kwa kweli tumeanza kuwaona matunda ya serikali. Wanasiasa wengi walikuwa wakilalamika, hasa wapinzani walalamika sana kwa muda mrefu juu ya changamoto ikiwepo rushwa, matumizi mabaya ya rasilimali za taifa, lakini uzembe makazini. Na tunakumbuka wanasiasa walifika hatua, hasa wa upinzani, wakasema kwamba kuna kipindi tunahitaji kuwa na kiongozi mkali kwa sababu viongozi wengi wamekuwa wakiyafumbia macho matatizo haya. Sasa tumeona taifa letu linaelekea huko, lakini sote ni mashahidi kuwa kuilazimisha, tukichukua kwa mfano suala la mchakato wa katiba ambalo limezungumzwa, tunawezaje kama wanadini kulichukua suala la mchakato wa katiba kwa sasa na kulifanya la kulazimishwa na sio la kimjadala, ili angalau tufike hatua pale ambapo tunapataka. Kwa mfano, tunaona kwamba serikali iliitisha mchakato wa katiba na tulitumia demokrasia ambayo tuliamini kwamba itatusukuma mbele katika taifa letu. Wakatokea uteuzi wa wanajamii na makundi mbalimbali ambayo yaliingia kwenye mchakato wa katiba. Wabunge wa vyama vyote ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano walitoa hoja kule, lakini tukaona kwamba kuna wanasiasa walisusia mchakato wa katiba, na kelele nyingi zilikuwa ni mchakato wa katiba kuelekea uchaguzi mkuu, kitu ambacho tunaona kama Warami viongozi wa dini kwa nini hawataki kuliona pia hili? Kwa minajili ya nini? Kwamba huu mchakato wa katiba kwa nini unaliliwa kuelekea uchaguzi tu? Je, ni kweli wanasiasa wetu wana dhamira kubwa na katiba? Kwa nini ni kwa ajili ya uchaguzi tu? Kwa hiyo pia wajaribu kuliangalia. Lakini tuliona kwamba baada ya kususia mchakato wa katiba na kutaka kulazimisha mawazo yapitishwe, kwa sababu wakati wa muundo mzima mpaka wanaingia kwenye mchakato, viongozi wa vyama vya kisiasa wote waliridhia na kuenda na mwelekeo huo. Lakini baadaye tunaona kabisa kulikuwa kumetokea hali ya kususa. Na kwa nini? Kwa sababu waliobaki walikuwa ni wengi, kwa hiyo maoni ya wengi yalionekana yanasukumwa kupitia yanasukumwa kwa hoja za mashiko, wachache wakatoka. Tunaona kabisa kwamba ni vema viongozi wa dini wakaanza kuangalia kukwama kwa mchakato wa katiba, wanawezaje wakahusianisha na wale viongozi ambao walisusia, pamoja na kwamba mchakato huu ulikuwa umetumia pesa nyingi sana, lakini maaskofu wetu tunaona wamekazana sana.
Katika waraka wao kama ni tunasema kuattack, yani maneno wanayoyatoa si mwelekeo bali ni kuattack, lakini pia kutokana na dhamira yao tunaona kumekuwa kuna hofu wao katika kuyaeleza. Wamekuwa wakijikita kung'ata na kupuliza. Kwa tunaona kabisa kwamba wamekazana kulalama kuhusu katiba mpya, huku waumini wake au waumini wengi wanaotuongoza hata masuala ya kibibilia yenyewe bado kwa waumini kule hayajakaa vizuri. Wakumbuke jukumu lao la msingi ili tuone namna gani tunaweza. Lakini aidha tumeona hivi karibuni namna rais wa nchi alivyozungumza na jumuiya ya wafanyabiashara. Tukiangalia kwenye ile pointi ya wafanyabiashara, wamejaribu kusema kwamba kodi inayofilisi wafanyabiashara. Lakini tunakumbuka baada ya hizi sintofahamu nyingi ziliongelewa, watu wakalalamika, rais ameita mchakato, ameita wafanyabiashara kwenye kile kikao walichokuwa wamekaa pamoja, wamejadili, na bado kazi zile ambazo amezitoa rais kwa wafanyabiashara bado hata watendaji nafikiri hawajaanza kuzifanyia kazi, kufika hatua kuanza kuzitolea maelezo. Lakini lazima tujikite kwenye msingi mwingine kwamba tunapozungumza swala la kodi kwa wafanyabiashara, Baba wa Taifa alisema taifa lisilokusanya kodi huwa linasumbuka na wafanyabiashara wadogodogo mabarabarani na taifa la kinyonge na onevu. Wajaribu kuliona hili maaskofu wetu kwamba hili swala la kodi ambalo wanasema linafilisi wafanyabiashara, takwimu zikoje? Wafanyabiashara wangapi wamefilisika kwa sababu walidaiwa kodi? Na je, ni dhambi kutoa kodi kwa mujibu wa maadili yao ya kidini? Ni dhambi kutoa kodi? Lakini tumegundua kabisa biashara zilikuwa zinafanyika na tulilalamikia. Biashara zilikuwa zinafanyika kipindi cha nyuma, hata wao walikwisha lalamika, watu walikuwa walipi kodi. Lakini kodi sasa tunaona zinakusanywa. Kama kuna watu ambao walikuwa walipi kodi kwa misingi ambayo wao wanaona na wamefilisika kwa sababu wameshindwa kuendesha biashara zao kwa kutokulipa kodi, tunaliingizaje hili kama swala la kimungu? Ni lazima tuangalie ili kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Kwa tunaona lisiwe tu nongwa, tunaona kumekuwa kuna nongwa wakati watendaji wake ambao rais amewaleta, tungoje tusubiri wale watendaji, yale maazimio waliofikia na wafanyabiashara yamefikia wapi tuweze kusema. Lakini maaskofu wetu wanazungumzia kuhusu utekwaji, wanazungumzia mauaji, ikiwemo utiaji hofu, kujikita na. Wameyaeleza kwa ujumla sana, lakini tunafahamu katika jamii, tunafikiri pia njia sahihi katika haya, tusiyazungumze haya kulingana na nani kaumizwa kwa wakati fulani au wakati gani. Tuyazungumze haya kama tunaumizwa kama taifa. Kwa mfano, kumekuwa kuna tuhuma nyingi ambazo zimekuwa zikihusisha hadi vyama vya kisiasa. Kwa mfano, kumekuwa kunaripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali kwamba kuna watu waliteswa na kutekwa, walitekwa na kuteswa kama wakina, kuna mtu anaitwa Musa Tesha Waigunga, vyombo vya habari mmemripoti sana. Lakini kuna mtu anaitwa Joseph Yona wa Temeke, kuna mtu anaitwa Alidi Kagenzi, alikuwa idara ya usalama ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kule, na wengine. Viongozi wa dini hawakusimama kuyazungumzia haya. Hawakusimama kuyazungumzia wala kukemea tangu siku ya kwanza. Kwa nini wanasubiri leo? Ni nini ambacho kiliwafanya wakae kimya? Jamii imekuwa ikilalamika wakati fulani, lakini tunashangaa maaskofu wetu hawa kusema kuhusu swala la elimu pia. Tunafahamu wanazungumza ushindani, wamezungumzia swala la ushindani, swala la elimu, sekta binafsi na sekta na private sector kwa maana na public sector kwa maana ya serikali. Tunaona viongozi wa dini wajaribu kuangalia mfumo tunaoishi. Kama kwa miaka yote wamekubali mfumo wa serikali kumiliki na sekta binafsi kumiliki, tunawezaje kutia shaka kwenye uendeshaji wa hivi? Serikali inamiliki shule, makanisa, watu binafsi wanamiliki shule. Serikali anapoondoa ada, isiwe nongwa kwa sekta binafsi kwamba kuondoa ada kwa serikali basi kunasababisha kufilisi au kushusha ada katika shule zao. Ni lazima na wao wabuni mbinu nyingine.
Ya kuingia kwenye ushindani, kwa sababu ndio mfumo wa kiuchumi ambao tunaishi katika taifa letu, sio mgeni. Ndio maana serikali ina hospitali, lakini sekta binafsi pia zina hospitali. Sasa tuzuie, tupinge kufuta ada mashuleni, wakati tunakumbuka katika historia ya nchi yetu tulizungumza ada zinavyowaumiza wazazi, michango tulizungumza. Kwa hiyo tusimame na kutetea kweli kwamba hili swala ni baya eti kwa sababu litayumbisha shule binafsi. Hapana, lazima wajiandae kisaikolojia katika hili. Lakini tukumbuke, na nyie mnafahamu, wamiliki wa chuo kikuu ambacho hivi karibuni kilipandisha ada ya masomo na askofu mkuu aliomba kushusha ada, lifanyeni utafiti hilo. Na alipoomba kuombwa kushusha ada, akaamuru mlinzi afunge geti. Sasa na akatoa kauli kwamba anayetaka alipe asome, asiyetaka mlango uko wazi atoke. Kwa nafikiri usawa wa kielimu ulipasa kuanza katika kituo hicho kinachomilikiwa na KKKT na si vinginevyo. Tusitoke kwenye msingi wa changamoto na matatizo yanayotukumba tukaelekea kwenye msingi wa kutaka kugawa watu kwa minajali ya kidini. Lakini maaskofu wetu wanajaribu kuaminisha kwamba wao ni wasafi. Nilikuwa nafikiri walipaswa pia katika waraka wao, japo siwafundishi kufikiri, ni somo gumu sana, lakini kwa ushauri walipaswa kuangalia tangu kwa hii Pasaka iliyopita na hii nyingine, walipaswa kuangalia ni wapi kama wao waliteleza, waoneshe madhaifu yao, ili sie waumini pia tujue kwamba kama maaskofu wetu wameweka wazi wazi madhaifu yao, basi kumbe jamii inapaswa kuweka. Lakini hawajasema, wameonesha kwamba wao ni wasafi na kila wanachozungumza ni sahihi. Je, wanadhani wapo wasafi kiasi gani? Na kuwa tayari kuchunguzwa, wako tayari kuchunguzwa, kwamba wako tayari kuchunguzwa na kuwekwa hadharani juu ya uhalali wa maisha yao, kwa sababu wameshindwa kutimiza jukumu lao la msingi la kuanzia kwao kwenda kule mbele. Je, maaskofu wetu hawa ni wasafi kwa kiasi cha kuweza kukubali kuchunguza matumizi ya mabilioni ya sadaka wanayokusanya kila siku? Lakini maaskofu hao wanakumbuka kwamba kuna kipindi kulikuwa kuna tuhuma. Kulikuwa kuna tuhuma kipindi fulani. Tuhuma hizi zilikuwa ni zipi? Zilikuwa zinawahusu viongozi ambao walikuwa wanatuhumiwa juu ya masuala ya ufisadi. Kwa mfano, kama mnakumbuka historia ya Richmond. Lakini wahusika wa ufisadi wale ndio waliotuhumiwa, wale ndio waliokuwa wanatoa mamilioni wanayapeleka kwa viongozi hao. Walilitafakari vipi swala hili? Sasa tunaona kwamba au maaskofu wanaweza kueleza namna wanaoweza kuwa wanatumia misaada ya misamaha ya kodi wanayopaswa kulipa na matumizi ya kodi hizi walizosamehewa na serikali. Mbona hawajaweka hilo kuelekea Pasaka? Si wangeliweka na hilo? Ni kwamba katika jamii yetu ni kweli tunafundishwa kwamba kuna mazuri tu, kuna mabaya tu, hakuna mazuri. Tunafundishwa nini? Kwa maaskofu wetu wanatumika? Ni swali la kujiuliza, wanatumika? Na kwa nini najiuliza? Lakini hatutaki kuamini kwamba hawa viongozi wetu wanatumika na wanasiasa kwa maslahi yao au ya wanasiasa. Lakini nafikiri tunapaswa kufikiri sawa kwenye hili kwa kujijibu maswali machache yafuatayo. Tujiulize maswali haya. Kwa mfano, ikiwa waraka huu wa maaskofu wetu, kama mnakumbuka, umesainiwa tarehe 13, tarehe 15, sorry, ya mwezi wa 3 2018 ulisainiwa. Lakini kwa nini umetoka kipindi cha jana na si kipindi ambacho uliandaliwa? Inawezekana ulikuwa na taratibu, lakini kwa nini hakutolewa siku ya ibada kama kawaida na siku nyingine tumezoea? Ni mbinu mpya waliobadilisha ya kutoa nyaraka zao? Kuna nongwa, lazima tujue kwa nini waraka huu umetolewa siku moja baada ya waraka wa mwenyekiti wa Chadema. Ndio maana tunaanza kuhusisha na masuala ya kisiasa. Yawezekana wangetoa katika msingi ambao tunaona na wangeubalance kuona kwamba waangalie upande wao, waangalie upande wote, waone wapi tumekwama kama taifa, kama kuna sehemu. Lakini wametoa kipindi hiki na siku moja baada ya waraka wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambao kimsingi maudhui yake yanafanana kwa kiasi cha kutia shaka, kwa kuwa umeandaliwa, unaonesha kama umeandaliwa na mtu mmoja, alafu kama maaskofu waliitwa tu kuweka majina yao. Sababu ukichukua hivi vitu viwili, waandishi wa habari, nendeni mkaangalie hivi vitu, nendeni mkaangalie hivi muone. Lakini kitu kingine, Kwa nini waraka wa maaskofu umesambazwa kwa mara ya kwanza na kiongozi wa Chadema? Wanataka kila kiongozi wa chama kingine na yeye aende kwenye kanisa ambalo anaamini yeye au msikiti anaoamini yeye na yeye akatolewa waraka. Tunapeleka wapi taifa hili? Umetolewa kwa mara ya kwanza na mtu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, Mheshimiwa Lema, ambaye ndiye aliusambaza waraka wa Mbowe, lakini pia katika muda unaofanana na njia zinazofanana. Nendeni mkafanya utafiti. Njia zinafanana, muda unafanana. Sasa kama Warami tunatia shaka kwamba tunataka kupeleka taifa letu kwenye kuchanganya dini na siasa. Hatukatai wao kukemea maovu, lakini kwa minajili hii wanaoileta ni wazi tunalipeleka taifa ambako siko na kunapaswa kukemewa na mwanajamii yoyote. Lakini vile vile ukijibu maswali hayo hapo juu utapata picha ya hiki ambacho Warami tunazungumza. Sasa wito, tunatoa wito kwa maaskofu wetu kujikita katika masuala mahususi yanayohusu dini. Watuelimishe kwenye misingi ya dini, wamwache Kaisari ashughulike na mambo yake, lakini pia yale ya Mungu wampe Mungu. Lakini tunaomba maaskofu wetu wachague njia sahihi ya kupita kama walivyofanya wenzao waliotangulia. Wapo viongozi wa dini, na ndio maana hata Warami kuna kipindi pia tulikemea. Kuna viongozi wa kipindi cha michakato ya kisiasa inaendelea, walikuwa wanawataja wagombea kwamba ni chaguo la Mungu, ni chaguo la nani. Unaona? Sasa huku tumefika, tunaelekea huko ambako unawaambia nini kwa waumini wako? Kwa tuache demokrasia ifanye. Lakini wale ambao wanaamini ni muda muafaka kushiriki siasa, wafanye kama wenzao waliofanya, kama wakina Dr. Wilbrod Slaa na wengine waliamua kutoka kwenye uongozi wa kidini wakaenda kushiriki siasa, na wao wafanye ili tunapowajadili kama watetezi wa rasilimali wasio na mipaka, kwa maana wa rasilimali watu na mambo mengi na rasilimali nyingine, tuwajadili kama wanasiasa, na kama watakuwa wanakengeuka masuala ya kidini tuwajadili kama viongozi wa kidini, tupate mwelekeo, jamii iende. La sivyo atatokea kiongozi atakosoa penye ukweli, lakini kwa sababu anajinasibisha na masuala ya kisiasa na siasa ya vyama vya ushindani, tunafahamu na nyie mna waandishi, yawezekana mkawa mnafahamu, tunao viongozi ambao kwa kidemokrasia na uhalali kabisa wanashiriki siasa kwa upande mmoja ama nyingine hizo, lakini wasizichanganye, waone hivi. Lakini mwisho tunaamini kwamba utaratibu wa kidemokrasia kila jamii nao kulingana na vile ambavyo imepanga. Kwa mfano, leo hii sio Waislamu wote wameshiriki kumchagua mufti, lakini kwa sababu ndio utaratibu uliwekwa, atapatikana kwa njia fulani, hakuna anayelalamika. Lakini sio Wakristo wote wa Katoliki walishiriki kumchagua papa, lakini kwa sababu wanao utaratibu huo, ndio maana papa anawaongoza watu wote, na madhehebu mengine, makanisa mengine kwa maana hivyo. Lakini hatuwezi kuingia na kuanza kuambia kwa nini watu wachache, kwa nini Mtanzania mmoja ameenda kushiriki kumchagua papa, kwa sababu tu tumemeza swala la kidemokrasia. Hapo sambamba na hilo swala la kuzuia wamezungumza mikutano ya vyama vya kisiasa kuzuiwa. Lazima pia waturudi. Warami tumekuwa tukishauri, tumesema taifa hili linaenda kwenye maendeleo. Tunaiga demokrasia Marekani, wanafanya siasa muda wote. Tunaiga demokrasia Kenya, wanafanya mikutano ya hadhara muda wote. Wanafanya siasa muda wote kwa njia nyingine. Kama taifa tumekubali tunaenda kwenye maendeleo, tunaacha ufisadi, tunaacha upuuzi mwingine, kumbe ni vizuri pia hata siasa zetu tukazibadilisha. Watafute namna nyingine. Kuna vyama vingine tumeona wanafanya siasa, wanakwenda wanafanya vikao vya ndani, wanatembelea viongozi wao, sijui ni madiwani wanaotoka kwenye vyama vyao. Kwa nini tunakuwa tunashinda tufanye hivyo hivyo hivyo? Tutafute fursa, tuangalie, tusiishi kwa mazoea kwamba kila siku tutasimama majukwani na kuhubiri siasa kila saa. Tuache tuliowachagua wafanye kazi yao, tuende tukatafute madhaifu, tukae kwenye vikao vyetu kwa mujibu wa vyama vyetu huko, basi tuende, ili viongozi wa dini wajaribu pia kuwapa mtazamo huo kama kule wanakoshiriki sasa kidemokrasia zaidi. Lakini watakaposhiriki na kulichanganya hili kidini, watakuwa wanasababisha Matatizo. Kwa hiyo tuheshimu, lakini pia tuwe wa kweli na wawazi. Kama tumevaa kofia, vilemba vya kidini na vitu vingine, tuiondoke kwenye kukamia, tujikite kwenye kukosoa na kuonesha njia. Vuguvugu haipasi kufanya. Wa moto wa moto, lakini wa baridi wa baridi, kuliko kuwa na lugha ambazo kwa utashi wao wanazitumia, lakini kwa waumini uwezo wao ulio wengi ni kazi sana kuyachambua yale maneno, lakini yana athari kubwa kwa sababu watayabeba kama yalivyo. Tukumbuke wenzetu Rwanda kwa historia ya mauaji ya kimbali yalichochewa pia na matamko ya kidini. Kwa wale ambao tunafuatilia historia, yalichochewa na matamko ya kidini. Asanteni kwa kunisikiliza. Naitwa Filipo Mwakibinga, ni mkurugenzi wa utafiti wa Rami.
Kuna mwenye swali?
Asanteni sana.
Mwenye swali? Mwingine? Karibu kwenye swali.
Mwakibinga, naomba katika ule waraka wa maaskofu paragrafu ya 3 wanazungumza kwamba tufuate sheria na katiba, sio ilani za vyama fulani. Hapo hapo huoni kwamba wao kama viongozi wa dini wana uwezo, wana fursa ya kutoa tahadhari endapo wanaona kuna hali fulani ya kisiasa au ubaguzi wa kisiasa ambao unaonekana kama vile tunavyoona kule DC nani RC wa Manyara anasema kwamba hataweza kufanya kazi na mtu wa chama kingine zaidi ya CCM. Huoni kwamba anatoa tahadhari ya ubaguzi wa kisiasa ambao ndio unaweza kusababisha vita na migogoro ndani ya nchi?
Labda niseme kwa hili katiba na sheria na sio ilani, lazima viongozi wetu pia wa dini wajaribu kukumbuka nchi hii inaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria hizi ambazo tumejiwekea wenyewe, lakini tunavyo vyama vya siasa ambavyo kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa kila chama lazima kiwe na ilani yake, na ilani ya chama cha fulani cha siasa na wanainadi, chama kile kikishinda kinaenda kutekeleza ilani zake. Sasa kwa fikra nyepesi tu, unawezaje kutofautisha ilani ya chama cha siasa na chama kilichopo? Walipaswa kupigia kelele kama ile ilani ilipokuwa inakuonya, kama ilani ilionekana inakiuka misingi ya kikatiba. Lakini ilani zile tulizisikiliza wote, zikapita na umma ukachagua kile ambacho wanaamini kinafaa. Sasa unamkatazeje mtu kutekeleza ilani ambayo aliinadi na alichaguliwa kwa ilani hiyo, ambayo misingi ya ilani ile ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na ndio maana hakuna ilani ambayo ilishtakiwa kwamba inakiuka misingi ya katiba. Lakini kitu kingine, kutoa tahadhari si kosa. Wanaweza kutoa tahadhari pale ambapo matatizo yanatokea. Na ndio maana mwanzoni kwenye utangulizi wa taarifa yetu tumesema wanalo jukumu, lakini pale wanapokengeuka tuna haki na wajibu kama jamii kuwaeleza ili wasitumie tu mwamvuli wa kutoa. Lakini umeongeza na swala la RC. Nafikiri mnayo nafasi kama waandishi wa habari. Sijui kama mlishamuhoji RC mwenyewe juu ya mambo yanayomuhusu. Kama Warami siwezi kuzungumzia swala la RC wa Manyara kwa sababu si jukumu lililonileta leo, lakini kama tutajiridhisha RC wa Manyara anafanya hivyo mnavyosema, kwa sababu sisi ni watetezi wa rasilimali tusio na mipaka, tutakuiteni tena.